Kuchangia Redio Nuru jukumu linaweza ikawa kubwa sana, lakini hapa cha kufanya, subiri nimpigie jirani yangu anisaidie hii kazi. Jirani yangu. Halo,
Halo, salamu alaikum.
waalaikum salam. Kiswabi, uko wapi?
Oh, niko kwa miguu na nafanya kidogo.
Unafanya nini?
Na mabikisha swali.
Ah, wewe bwana unataka kubadilisha, hebu sikiliza.
Ah,
Njoo mara moja hapa, kuna shida na wewe.
wapi hapo kuunganizi?
Ehe, njoo hapa tunakutana mara nyingi. Wewe sio jirani yangu nakutegemea.
Eh,
Njoo hapa bwana, kuna jukumu nimepewa bwana. Jikaze.
haya. Oh,
Ah, Kiswabi, Kiswabi.
eh,
Sasa vipi rafiki yako wapi?
ah, wewe.
Sasa jirani yako hunijui. Ah, bwana unaniangusha. Sasa
Ako unaenda usemacho.
wewe Kiswabi.
Ah, ndiye.
Sasa Kiswabi, unaona hili grupu hili la Harambee ya Radio Nuru.
Ah,
Mimi si mtangazaji.
ah,
Sasa bwana, nimepewa kazi kubwa, nasema nikushirikishe jirani yangu. Sawa? Naambiwa kwamba tutakuja hiyo utafutia watu wa kuichangia Radio Nuru. Hii Radio Nuru waambie kwamba kwa Unguja inapatikana kupitia 93.7. Sawa? Kwa huku Pemba inapatikana kupitia 92.9 FM. Waambie waichangie hii redio. Redio ipo kwa ajili yao, inatafuta watu.
haya.
Ushanifahamu vizuri?
Nikufahamu vizuri.
Sasa wewe hili jukumu kwanza leo nakupa, nataka ulifanyie kazi kabisa.
Ah, nitakumbuka wote. Wote nitakumbuka.
Wewe Kiswabi, usije ukaniangusha.
Ah, mimi kwa kufahamu yule wangu.
Ah, niko hapa chini.
Ah, haya.
Ah, haya sawa.
Nitafika lengo lako na utaona mafanikio.
Mimi nakutegemea, tegemea na kukubali.
Haya. Sikia mtu. Salamu alaikum warahmatullahi. Salamu.
Naam.
Afadhali nakukuta. Tusogea wapi kidogo?
Naam.
Sasa ndugu yangu, kuna jambo jipya zuri la kuigitia.
Jambo la kufikiria.
Eh.
Jambo gani hilo?
Sasa kuna binti aitwa Nuru,
Kuna binti?
aitwa Nuru, kijizuri kidogo, kijipinti,
Ehe. Mtoto Nuru, kizuri kama hivyo unavyosema. Kizuri kama hivyo unavyosema wewe.
eh, lakini hiyo thamani ya mavazi yake kuto kijinuru, hayo mavazi yake
Aha. Haya vipi?
kwa yule Nuru ya Unguja, mavazi yake thamani yake kiasi chake 93.3, kwa Pemba 92.9.
Ehe. Eh.
Sasa kingine zote thamani ya kijinuru, basi tuambiane mapema, nimetoa pesa ni kubwa. Wewe wataka wapi kati ya Pemba na Unguja?
Hakuna, naamini dua yangu wako itaipokea kwa sababu tangu juzi mie baba anaambia mwanangu nasihi oa oa na mkataza binti wataka mke wa kuoa, lakini sasa kama ni kweli huyu unavyosema, mie huyu wapo napata mara ya kwanza napata pesa. Sasa sikiliza, niachie mpa nafasi nikazungumze na baba nimueleze kwamba baba mke yupo na mimi nakuamini, sio kana ha mimi nazungumza na baba vizuri, alafu nakutafuta tuyamalizie.
Haya, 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 hakuna wewe unataka ya Pemba,
Na mtaka huyo wapi huyo ane kama kuanzia 92.9 wewe kule mbali kule atanishinda.
hakuna matatizo.
Mimi naye
Haya, tutakuja kutana tukishana tukutana hapa.
haya, kesho jioni nakuchukua.
Haya,
Haya, mimi nakwenda.
tumefanikiwa ishatangaza.
Mtoto leo toka asubuhi sijaona, lakini ndo mapambia hodi mtihani. Hodi. Hodi. Pita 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 pita.
Haya, asalamu alaikum.
Waalaikum salam mwanangu.
Vipi, salamu alaikum.
Salama.
Siku.
Safi, mimi naona kulani tu hapo, ulikuwa wapi?
Ah, wanani?
Sana.
Kwa baba mimi ni kama simu kama simu kila
Ah, sikukumbuka yako. Ah, na kusema ulikuwa wapi? Haya, sijakuona.
Akabandiko wale kitu harakati za kimaisha, nikikaa mtaani bila kazi nitaiba, kuna kushughulisha shughulisha.
Haya, lakini ukijishughulisha unaona huko. Message iwe tena.
Vipi kwanza baba, na jambo muhimu nataka nikwambie. Alafu kila sasa simu niambie mtu kijana na
Sasa nabii, sasa hivi naanza kupiga simu ni alipa. Kuna mchango kule, tunataka mchezaji mwingine. Wasemaje?
nataka mchezaji mwingine. Kwanza mchezaji mkubwa ni huyo hapa tena muhimu sana.
Yupi?
Hapa nisizunguke mguu baba. Kuna rafiki yangu wa damu nalala naye anambia hivi, bwana, kuna mtu ana ndugu zake hawa wawili, mmoja aishi Unguja, mmoja aishi Pemba.
Na mapacha.
Mapacha sijui, lakini si mapacha sababu wasingekuwa na jina moja kwa wawili, bila shaka ni ndugu zake. Sasa ananiambia kwamba anataka waume. Sasa mimi naambia basi namtaka, maana siku zote mimi na bado kauli zetu ngumu, kwamba mimi nataka mke sana kuja kama mzazi wangu nikishauri na nitakushauri itabidi baba ndio ifanye ndio imefika hivi. Mimi nataka mke tena sasa hivi nishakuwa mtu wa mtu nishatembea.
Utaka mke si tatizo. Huyu mwanamke mwenyewe kushajua.
Ndio maana
Anaona kuna pia wawili hao.
subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo.
Nataka kuona nikopie pesa zako. Sasa hivi nataka kupalika kama tulete mchezaji
Haya baba, kidogo bwana tunasoma simu sikubali kidogo natuma takwenda kusikia na zao mbele kwa kuna maadili. Sasa lakini namjua na nishamuona yule wenu nionyesha mimi.
Na
Ilionyesha nikamuona kifua kuwa hivyo nuru wenyewe alafu uso wake mpana kidogo hivi. Mweupe mweupe hivi yani ukimwona wewe mwenyewe utafurahi yani. Kwa itato yoyo hiyo. Kwa kama nake. Ita yoyo hiyo manake akikata kama simu ya kisa. Huna haja kwa tata.
mwele mwele.
Nuru hapo.
Sasa hapa.
Ndio
Pesa na wakati na mchango tayari kule.
Ah, baba hapa ndio pa muhimu kwanza. Hebu tufanye hili na nusu kwanza. Muhifadhi hili.
Sawa, mimi nishakubali. Na kwa pesa zangu. Nataka ni mchango ule na kwa pesa zangu. Yatakuwa pia hivi mengine.
Ah, inshallah hatari mengine. Subiri haya haya.
Haya.
Asante baba.
Asante. Mimi naona.
Wewe lakini na kuahidi biidhnillah, mtoto wangu wa mwanzo akizaliwa kama ni kidume na kitasuru
Nataka mke. Tena mwite suru ni mambo siajui.
Sururu ndio
Siajui. Kesho kwa sababu hiyo.
basi haya.
Haya. Haya sawa.
Kwa furaha leo
Hajafika tu.
Komando! Komando! Wewe komando wewe! Au
Bado kilio mjibu upande.
ah, kama ni hapo kila mtu kujua jina langu leo, kujua jina langu leo.
Maana ibadu swali wa sab'ina min Arabic sab'ina al-aqsa magharibi bil Nuru FM.
Neno neno ndio kabisa kwa haya ndio hiyo. Kwa sababu hivi. Kwa sababu hivi kule.
Salama. Mtu
Haya, sikiliza, lakini tukie huyu mie. Lile jambo letu lililo nataka kwa nuru wake bali. Mambo haya. Usema mambo haya. Kutoka ziloweshe karatasi ziloweshe.
Aku kiramba. Kusaidia hesabu.
Nishaje hesabu hizo. Sasa mie nataka nini? Au haya.
Kwa hiyo tutakutisha maliza au?
Sasa na wewe mkifikisha kule tena
Mshafahamu.
au amani kumbo.
Ah, unikumbusha
Haya maana hadi ndio.
kigelegele.
Wewe ndio kama kamilisha mambo yangu.
Basi piga kigelegele kwa sababu gani? Najihesabu kidogo. Isijaonekana hapo. Mwambie wito. 25 thalathatu ashia agumu rambo dunia. Ah, sawa sawa hivi itu kwa dalam kisita sionekani haikuwa na msita ndo akopea.
Huyu Kiswabi mpaka leo kazi yangu hajaifanya. Nimempa kazi leo ya nini? Oh, Kiswabi. Halo. Uko wapi?
Mfumo huo kulipanga na usiku kwa
Ah, wewe umempa kazi ukumbuki wewe?
ama jamaa upale pale
Ah, jikaze bwana. Niko pale pale mzuri. Kiswabi vipi?
salama
Wewe unataka kuona maisha. Kazi yangu vipi umefanya bado?
Msufanya
Umepata ngapi? Waliochangia.
mmoja lakini itoa kutotoa mashallah
Mmoja. Mashaallah, mashaallah. Umepata mmoja kabisa kwa kikubwa.
mmoja tu
Ah, ndivyo sasa alivyo. Wewe ndio wale waliotaka kwa maneno na vijana. Mashaallah. Ehe, kachangia kiasi gani na ziko wapi?
miji mingi mingi na hesabu
Leta kwanza, leta. Ah, mashaallah. Pesa ziko wapi? Umejabu? Jikaze basi. Mbona tetemeka? Mashaallah, mashaallah. Kweli zile kachangia mtu mmoja hizi.
Mmoja tu
Umehesabu?
ndio sisi tumehesabu ashiri salasa aruba dambo donieni mpaka donieni.
Duniani? Ah, wewe bwana akili zako zinaonyesha mwenyewe. Sasa bwana, ukijana tapiga pongezi sana na tumuombee kwa sana Mwenyezi Mungu ampe kila lenye kheri.
Amin
Huyo ambaye kwa kachangia na ambao hajachangia, Mwenyezi Mungu atuponye huyo achangie, kwa sababu huyu hajapoteza hichi alichokitoa.
amin amin.
Mwenyezi Mungu atamsaisha mambo yake yote.
Amin
Na hata wewe bwana uliofanya jitihada mpaka leo, kumbe unaona akili zako zinaruka, mtu una akili bwana, umemshawishi mtu mpaka akatoa laki tatu sitini laki tatu hizi.
Kuakili nakipeleka kikatembea huko hakilata
Alafu kumbe wewe unajihumuza tu na akili zako wewe mzee baba. Unajihumuza. Una akili wewe.
huwa nakiinua kidogo
Ah, unajihumuza basi.
utakuja tena siku nyingine ninakwenda kuli.
Haya sawa. Asante sana. Kazi yako ndio.
Alhamdulillah.
Kuja nani kitu kuhusu harusi na misha zinga kote.
Baba sikiliza, unajua haraka haraka si atokana na shetani. Na upole pole atokana na Allah. Tusifikirie kidogo. Haya mambo yetu ya karibu. Wewe unapotaka ile jana kuiba pesa, leo siku nini, kesho inshallah, kesho kutwa mtu sasa, kesho aka
Mimi nataka somo, mimi nataka somo na mtoto.
hayo biidhnillah baba atakuja, lakini subiri basi, subiri.
Nini?
Nataka nikupe wasiwasi, mie nitatoka.
Ehe.
Nitakwenda kumpata huyu yule wa niliana ndugu ya mara yetu. Halafu sasa nakuja kuuliza haya mambo ya vipi? Bora tufanye naomba nipeni au vipi?
Nitakupa kama dakika 5 tu.
Hii bora kwa dakika 10
Sasa ulipotaka pesa mimi nakupa pale pale bwana. Mimi jambo nataka nijue.
ndiyo baba mimi jambo nataka kuharibika, kufanya haraka kuharibu.
Sasa basi fanya upesi.
Sasa mimi nakufuata na mwingine. Baadaye ndio kuja kukupa majibu. Wewe subiria tu hapa kwa nani?
Upesi, upesi.
Nada kulipa.
Nenda tunapema maji.
Lakini
Ikiwezekana njoo naye basi pengine pesa yangu sio zitumie.
sina mimi baba tangu lini baba mimi baba nikatoa pesa kwa
Nenda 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 nenda, mimi hapa nishagana na wenzangu.
lakini
Nataka na chango shida.
mimi kidogo na kweli pamoja tukimaliza baadaye mimi nitakwenda.
Twende basi.
Usijechelewa nikae kitako kisimama.
Lahau lile jina lilikuwa kusikiliza siku hizi. Sasa kwamba mambo ya kwa kimya baba pia ndio kucharuka mambo ya kitu nao kuna pia tena. Kwa sababu kwa mbuzi ndani yako umeona na tunatafuta kielewele hivi na mtoto kuliko.
Watu walisema kila kina huwa kina mshindo.
Baba kimya hakitoita kila kitu moja, kila kimya kipana mshindo. Sasa kuna mwelekeo gani? Mnaambia kwanza. Mimi sababu pesa ni mkono.
Mwelekeo utakuwa vizuri na kwenda kabisa mwelekeo vizuri kana kina ndio mambo ya mapambo.
Twende kwa huyo mwenyewe huyo ndugu yenu usiku na kama mimi mambo twende. Hapa sasa tuta mtoto. Ndugu yenu twende huko.
Nashukuru sasa lakini hapa
Tukubaliane twende
Vipi Sheikh, kwema?
Wema ndio huyu mwenyewe.
Vipi? Kuna nini?
vipi kwanza mali?
Mbona hata salamu basi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ni salamu lakini.
Asalamu. Kiswahili.
Huko ndio mpaka mtu peke yake niliona.
Mbona kama kuna shaka hivi?
Hakuna swali. Mimi nilikuwa nauliza tu. Ule mpango wenda vipi?
Mpango? Mimi nina mipango. Mbona sijui?
Ulimtuma huyu, kuna mpango ulimtuma huyu, kumbuka basi.
Mpango ulimtuma. Unataka kuchangia redio? Sasa karibu sana, karibu sana.
Jamani nilikuwa mkaribu.
Karibu sana kijana. Mwenzangu ndo basi. Njoo basi.
Mbona subiri kwanza, subiri.
Kizazi shukrani sana bwana. Umeleta Muislamu. Njoo kwanza basi.
Mbona mimi sifahamu mie?
Utafahamu kijana wangu. Hebu nisogea hivi. Wewe kwanza mashallah. Vijana kama hawa nani wachangiaji wakubwa?
Vipi?
Tulia kijana, huyu ni mjumbe. Wewe Kiswahili ni mjumbe. Kiswahili bwana anafanya kazi bwana. Na kanuni kama pesa sasa sikiliza kijana.
Subiri bwana, kama tutakwenda subiri kwanza.
Uta kama kuchanganya vitu utajua bwana.
Ya kitako.
Sikiliza.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Na mimi kwa nini message kwamba bwana huyu mtu. Huyu mtu huyu. Si ulizungumza naye kwa sono roho vipi?
Ndio mwangaza kwa umma 93.3 Unguja 92.9 Pemba.
Na hapo sivyo huyu Nuru mkemesha kama hivyo.
Ah,
Tushampa pesa za mahali huyu sema subiri hapo kuna kimya. Leo kuna kwa kama hakuna huyu mke amesha kwa mahali.
wewe
Nuru. Huyu shema.
wewe
Ndio kwa mtu mtu kama nuru mtu.
ah, subhana, kisha nguo.
Ile tushampa pesa. Na kwa bwana
Siap.
Sasa na hapo siku baba kashasema.
Mimi nilimwambia kwamba mwambie watu wachangie na mwambie kuna mke, mimi na mtoto wa kike. Ah, la haula jamani. Ah. Wajumbe washanivua nguo.
Wala tuwataka shiriki niko na
Shehe alinipa juzi 250,000. Nikamwambia akatafute watu wachangie redio. Kaja akasema kapata mtu mmoja. Katoa pesa nyingi na umetoa ishakuombea dua shehe. Dua yako ishafika kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe lengo lako ilikuwa ni mahali wewe.
Yeye lengo langu nachokutoa vijana huyu mahali kwa mke aitwe Nuru.
Ah.
Tena na mtu wawili, kuna mmoja yukuja, kuna mmoja Pemba kama amekuwa kwa ni kisiwa hichi hichi nataka Pemba. Ndio tukakubaliana. Sasa redio ndio nini?
Hii redio kule Unguja, yaani Unguja na Pemba ndio hiyo, isipokuwa tu frequency zake tofauti. Kule 93.3, 92.9, na ndivyo nilivyomwambia wewe Kiswabi. Wewe Kiswabi vipi wewe?
Redio Nuru.
Ehe, na zile pesa zako zishafika kwa mhasibu, zishaenda kwenye harambee.
Basi sikiliza, sikiliza bwana. Kwa sababu naona ile jambo lilipokuja, basi tufanye sihari kwa sababu mambo yote ni ya kweli. Ingawa nilikusudia mke, lakini kwa sababu nishafika kwenye jambo kama ni redio Nuru, lakini ile ni kidato.
Redio Nuru. Ndio hiyo.
Basi hakuna tatizo bwana, tufanye hiyo shaka kwa sababu mimi ninavyoniona hivi, mimi ninavyoniona mimi ni mshabiki mkubwa sana redio Nuru.
Mashaallah, mashaallah.
Mimi sina muda nalala nayo na pale na kuna ligi ya mashehe mliokuwa mnatuletea kule gazeti shuleni.
Shehe yupi unampenda zaidi?
Kuna shehe katika safu mishari ndio waniuliza.
Na ndio tunamweka kila siku. Hebu niigize kidogo,
Nishari.
tuhakikishe.
Kama ningekumbuka kumbuka.
Huyu kijana mwema.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa an alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jan walla mudbiran wa lam yu'aqib. Ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Wasluk yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghayri su' takhruj baydaa min ghayri su'in wadmum ilayka janahaka min ar-rahb fadhalika burhanani min rabbika Ila fir'auna wa malaihi innahum kanu qauman fasiqin. Unakumbuka soma kama hiyo?
Ndio au mjukuu wake wewe.
Ah, si nilikuwa ndio namsikiliza kule Radio Nuru na kwamba umeka sana.
Bwana, Kiswahili hujaharibu bwana, hujaharibu.
Sasa bwana, mimi ilibidi hivi nifike kwa baba, nije nikamwelewesha na bwana, ile jambo kule hailikuwa nuru mpya kama tulivyotegemea.
Umebaki kijana mwema. Naam. Sadaka.
Ni nuru ndio bwana, endelezeni matangazo yanapendeza sana kule.
Ndio.
Mimi ndio mambo mengi bwana, sasa kupitia Radio Nuru kule.
Sadaka, sadaka.
Basi hata mimi nifike kwa sasa, halafu inshallah
Basi lakini uko radhi wewe mwenyewe.
mimi nimeridhika, mimi nifike inshallah.
Ah, basi.
Sasa hata mimi nifike.
Hata salama yangu kaja kwa kijana mwema. Kwa kijana mwingine alikuwa kashanipiga, kashanikata kwa visu.
Hapana, lakini lakini sababu watu wote wanasema.
Kiswahili sikurudia tena wasalamu. Na waambie huko bwana anakuja na ubwana. Acha hivyo.
Basi mimi nafika kwanza inshallah.
Asante.
Haya. Usifuate nini?
Oh, mpango wa Mungu. Huyu jamaa kuja nini hiyo?
Halo. Halo.
Pita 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 pita. Pita mlango wazi.
Basi alaikum.
Wa alaikum salam. Harusi hiyo.
Salamu alaikum.
Sasa
Leo ina taarifa muhimu kuliko taarifa zote nilizokuletea hapa tangu kuzaliwa kwangu mpaka jana asubuhi.
usipata farishi padogo.
Basi
Mimi nakujua wewe usipata farishi. Haya taarifa ipi?
nilikwambia vipi, ninakupa taarifa baadaye tutaonana nitakujulisha. Ndio baba.
Sasa
Tusikilize basi. Baba, leo mambo ya kheri hayapigani. Mimi ninaitwa mbawi jana hapa kijijini hapa.
hivyo hasa mpaka sasa.
Lakini bwana mambo yalivyokwenda kwanza hapa pale dasari zaidi. Bwana, kumbe ile nuru yule jamaa aliyekuwa mchanganya. Si nuru mpya.
Unaona?
Ni nuru redio ya Kiislamu.
Kuna
Kwa hiyo zile pesa mimi nasema nazitakilia zile kwenye redio Nuru.
redio. Allahu akbar fanale. Ushanitia alama na wazaa.
Ha.
Au ukanichukulie pesa zako.
Ha?
Upesi ukanichukulie pesa zako.
Basi nini?
Kama ni nini marufalizi tena, kanichukulie pesa zako. Upesi nakwambia.
Baba, ile haki.
Hapa na baadaye nenda kanichukulie pesa zangu nakwambia. Mimi hapa shughuli nataka pale mchezaji hapa. Ambao ni yangu pesa zile zifanye vipi? Nataka pesa zangu zifike hapa. Na kama hazilifika mwezi baba tena.
Tena subiri.
Hapa na maana yote mbele hapa. Kanichukulie pesa zangu. Tena haraka. Ni hapo bwana hapa. Kachukua pesa zangu. Tena pesa tena tena hapo sio kama hizo mikapo hapa. Mimi na ndoto kuleta mchezaji mpya hapa. Ukiachana na Mayele hapa na Mayele aleta mwezi hapa. Kwa hali hii endapo mara mtu shako sasa tetemeko hapa. Kumbe chukua pesa zako kwa kuzipeleka.
Lakini
Hasa kusema tu maneno haya tena hapa nina kazi ya moja. Pesa zangu zote zile. Yule kama kuzipeleka pesa zangu mimi sina radhi naye hapa. Mtu gani? Ni hapa nataka. Wapi kafanya
Hodi hodi.
ha.
Kwamba kabla hodi tunaomba tuwekewe chai.
Chai. Mheshimiwa chochote bwana. Pita huku, pita huku, pita huku. Messi pita huku.
Alafu la pili utuwekee mbao za mashelisheli kidogo.
Mimi nataka pesa zangu, mheshimiwa nataka pesa zangu, nipa pesa zangu. Haya wewe kazi wako unachukua wapi? Nisubiri nini tena? Ah, nisubiri.
Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali?
Asante.
Mbona unasuka?
Ah, mesa amenijambo hapa mara hii badala yele baleta mwingine pesa zangu kata kuna zile ya ndio huyu.
Mzee, sikiliza. Unajua huyu kijana huyu, unaona huyu hapa, huyu nilimpa maagizo akatafute watu waichangie Redio Nuru.
Na muona huyu kama mpepe.
Kuna redio ya Kiislamu. Wewe ni Muislamu? Sasa kuna redio ya Kiislamu inaitwa Redio Nuru. Sasa nilimwambia huyu atafute watu wa kuichangia, ndipo akaja akakutana na huyu kijana wako. Sasa huyu hakumwambia kama ni redio, alimwambia ni jiti. Kwa hiyo sasa zile pesa ambazo huyu alichangia kwa ajili ya mahari, mimi nikazifikisha kwenye harambee.
Ameshaumia eh?
Hujaumia mzee, wewe ndio umefaulu kwa
Na maombi kule kuna mchango mara hii atakapouleza mchezaji mpya.
sasa. Sikiliza, hayo unayosema wewe ni ya duniani na maisha hapa hapa duniani, lakini Changia Redio Nuru, umechangia katika mambo ya heri na umekichangia kituo cha Kiislamu. Yote ambayo yanatendeka pale, na unaona fungu lako, na hii ni sadaka tujari. Hata utakapoondoka duniani utaendelea kupata fadhila, lakini hayo unasema wenda kumchagua nchi za kigani ni ya hapa hapa duniani. Wewe hujui siku yako itakuwa
Na kule nimepata kwa sababu twendeni tabia ile tena akatendeka.
kule, utapewa misiba watu sururu, lakini kwa Mungu huna lolote zaidi ya hasara. Sasa kijana wako huyu baada ya huyo na njia, anasema yeye pesa zake kazitoa wakfu kwa ajili ya redio. Wewe lakini lazima na wewe mzee kama mzee ukiona mwanao huyu, huoni kijana wako alivyokanyoka, kanisomea mpaka nishai kama yeye mwenyewe. Mimi nataka nikupongeze huyu mwanao yuko vizuri sana, na kumbe sababu ni Redio Nuru.
Hakusomea huyu.
Kwa wewe kuitoa pesa yako kwa ajili ya Redio Nuru, hizo ni furaha
Mpe kwanza nisome langu. Basi.
anataka
Ehe, upesi. Aikata kimoyo moyo, asikupe kitu. Ipata. Ehe.
hata kama husikii
Haya, ipige kwa sauti. Alamtara. Yote.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil.
Mashallah. Vijana kuna raha huku nchi hiyo wangu huyu anaambia baba mimi napotea huku nachukua mayele na nani?
wewe ulikuwa mzee unapotea. Huyu kijana wako bwana ni wa kumpa pongezi kubwa, na huyu cha Mungu, huyu cha Mungu.
Mashaallah, mashaallah.
Sasa sikilizeni, mimi kijana yule mimi mwenyewe ninampenda. Cha kufanya sasa, zile pesa 250,000 lengo lenu si mahali, zile niacheni zibaki redio na nibeba mimi na mtoto wa mnyangu kule, yule mtoto kwa kila siku tunamtafutia mume bora, tunamtafuta kila mara tunaona wahovyo.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu kijana huyu nakuwa mahali mwenyewe, harusi naeleza mimi mwenyewe, yaani nyie mje mle mpunga tu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo bado Redio Nuru itakuwa imepeni na faida nyingine.
Ewana, katika mchango wako wewe utakufika kujiani.
Wewe mchango wenu kwa ajili ya redio ushafika. Hii harusi naeleza mimi mwenyewe.
Bwana.
Hii inshallah hii familia ni familia njema. Lakini hayo mambo yako ya mipira na wewe wachana nayo.
Hayo wakati mwisho wewe kijana wangu ile sura imenivutia mpaka ndani ya ubongo. Basi kwa nizinga ubongo. Basi inshallah hamna shida, tuko pamoja.
Tunajua basi na mimi kupiga nafasi.
Inshallah tuko pamoja. Ewa dada huyu huyu
Huyu kijana huyu ana kinyume. Ukimwambia kazana yeye amekuwa kidogo. Ukimwambia kwamba kuna mwanamke kuna mke yeye anasiri, yaani yuko kinyume.
Asoma naye.
Usio hapo kinyume.
Asoma huyu naye.
Huyu naona yupo jirani yangu akicheka.
Ndio
Ndio
kama pepe hivi.
Anazungumza tu.
Hizo chai bado
Hapa chai hapa kwanza. Hapa hatutaki chai kwanza. Mlembo wangu ulivyonikosha. Basi nawaomba tuchangie kidogo kwa pamoja. Mwanangu, asante sana. Asante sana. Jambo linalo lakini hakika ile siku harusi atakapokuja wao huyu kijana kuja kuchukua. Sawa?
mtakuja kuchangia mimi kidogo.
Kwenye wake huyu.
Sasa tuwaombe Waislamu wote kwamba wachangie elimu yao pia Kiislamu, kwa sababu kila jambo la kheri hufanyika kwa kheri. Sawa? Mwanao alipokuambia kwamba 250,000 kazitoa kwenye Redio Nuru, wewe unaona umepoteza, basi hujapoteza. Duniani hapa umeshapata, kwa sababu tayari umeshakutumikia mke, lakini mengine kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi tena kuyakuta. Sawa? Tuwaambie na wachangie.
Sawa, inshallah jamani. Mimi yule kwa ni mpenzi wa nani yule Mayele. Kwa sababu Mayele alikuwa akificha sana, lakini kuanzia leo sina habari ya Mayele. Sawa? Sina habari ya Mayele tena. Hapa nitachangia redio. Baada hapo tutachangia. Nataka nichangie tena kwa sababu ya watu. Sawa?
Na wewe mwanangu, najitahidi sana. Mke tushapata watoto wake Allah. Jambo lake lolote linakuwa hili. Mimi nikitaka kuachia basi.
Inshallah.
Kwa sababu kuna kupasha laki 2 naona kama ndo nyingi. Sisi tutakwenda kwenda mikaja kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, tuchangie ile nuru kwa pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi mchezo mzuri au mbaya? Mzuri eh? Mchezo ukiwa umeandaliwa na vijana wa Kisiwa Panga kiongozwa na Kiswabi unahamasisha watu kuchangia Redio Nur na tujue kwamba jambo lolote la kheri huja kwa kheri. Mambo yalikuwa yameharibika, lakini kwa sababu kumbe kwenye mambo kama haya kunakuwa kuna mkono wa mwenyewe Mwenyezi Mungu, hakuna kitu chochote kinachoharibika. Na ndio tumeona mambo kwa mwanzo unaona yashaharibika, lakini Mwenyezi Mungu katengeneza na amekuwa mazuri zaidi. Na hivi ndivyo ilivyo kwa wale ambao wanakuwa wanachangia vituo vya Kiislamu. Unaweza ukachangia 500 wakati kumbe 500 ndio iliyobaki mfukoni ile ile, lakini wallahi billahi tallahi, baada ya kuchangia katika vituo hivi vya kheri utaona unapata pesa nyingi zaidi hapo baadaye. Na mimi wengi wangu ambao wameona maajabu kama haya, wametoa katika mambo ya kheri, baadaye wakapata vitu vingine. Pengine kwa kuna mtu anadai baada ya kuchangia hapo akapiga simu akamwambia pesa zako tayari, hayatokei yale yanatokea. Kwa hiyo mchezo wetu unaendelea kuhamasisha juu ya kuchangia Redio Nur, na tunashukuru sana, na kila ambaye atachangia Mwenyezi Mungu pia atamlipa inshallah.